Ah, we siwezi.
Yaani mimi katika maisha yangu siwezi kumsaliti mpenzi wangu hata niwekee kisa.
Ah, subiri kwanza. Mbali na hivi vitatu, kingine kabisa.
Kingine cha mwisho siwezi nikamsaliti mchumba wangu.
Ah, tumedanganywa.
Na
Tumepigwa hapa kweli.
kweli kabisa.
Hello, mambo vipi? Hope unapopoa sana kipande hiko. Eh bana, ukisikia sauti hii unafahamu kwamba lile pindi letu la wajanja, la kijanja, la kwako wewe, la kwangu mimi, la wote. Ama vipi? Dundo la mtaa ndo muda wake. Na mimi hapa siku hii ya leo mada yangu ni moja tu. Kabla sijakutajia mada hiyo, mimi nakukumbusha kama ndo mara yako ya kwanza kutufuatilia, unaweza ukaenda YouTube ukaandika CFM Tanzania ili kupata maujanja yote kipande kile pale, ama vipi? Na kujina ni Limi, lakini leo nina furaha bwana kwa sababu hii mada ya leo, hii ni mshike mshike, ama vipi? Mada iko hivi. So wewe hapo ni kitu gani ambacho huwezi kukifanya hata wakikutishia kupoteza maisha, ukitishiwa kuuawa huwezi kufanya, yani parapanda ilie dunia ishe, huwezi kufanya. Langu jina ni Limi, lakini kama wewe ni mkali wa kuotea location, muda wako ndo huu hapa. Otea leo dundo la kitatu tuko pande gani? Ingia YouTube andika CFM then otea pale chini kwamba bwana dundo la kitaa leo mko mtaa fulani. Utakuwa na zawadi yako nono na utakuwa umetisha kinoma noma. Ungana na mimi Limi tukapate vitu vizuri ndani ya mtaa fulani. Si utaji, nitautaja mwisho wa kipindi. Utakuwa umetisha sana kuwa na mimi mwanzo mpaka mwisho. Twende kitaani tujue watu wanasemaje. Wao ni vitu gani hawawezi kufanya.
Dundo la Mtaa na C Digital.
Ne bana, mambo vipi?
Ah, safi kama kaa.
Nimekutana na fursa hapa. Mimi nasema ni fursa. Uko mzima kabisa?
Fresh kabisa.
Good kabisa.
Good.
Unaitwa nani?
Prosper.
Prosper, unakaa kipande gani?
Nakaa hapo chini Mwenda Stops.
Usiniambie.
Yeah.
Hii kazi muda fresh eh?
Muda mrefu sana.
Asa bwana, CFM Tanzania leo tuko tuna swali moja tu. Ni kitu gani kwenye maisha yako huwezi kufanya? Yaani huwezi hata wakisema bwana sasa hivi kisu hiki hapa tunakuchinja. Wewe bora ufe kuliko kufanya hicho kitu.
Kama kuoma kumuoa mama yangu, maana wale wazazi wangu wote, awe baba au mama, siwezi yani. Na kuna vitu vingi tu ambavyo siwezi kufanya.
Kama vile
Yaani mfano tuchukulie labda ndugu yangu, labda yeye, siwezi pia kufanya hivyo.
hata kama utaambiwa bwana utakuwa bilionea wa kwanza Tanzania, hela hizi hapa. Maza huyu adanji. Huwezi.
Ah, we siwezi.
Kabisa?
Pesa makaratasi.
Au tuziweke hapa ndugu yangu.
Nani kama mama?
Ah, wewe.
Hakuna, hakuna kama mama.
Unahisi ndugu zako, umesema pia ndugu zako, si ndio? Unahisi ndugu zako mmoja wapo akiambiwa kwamba mtoe kaka yako mpunga huu hapo, unahisi atakataa?
Kama ana akili timamu atakataa.
Usiniambie.
Yeah.
Mpunga.
Atakataa. Mpunga unatafuta kwa njia tofauti, sio mpaka uue au mpaka sio ufanyaje. Hiyo no.
Hasa kitu gani kingine tofauti na upande huo sasa wa ndugu na nini? Binafsi yako tu akitokea mtu akwambia fanya kitu fulani, au unasema wewe ni uwe msifanye.
Yategemea mwanangu. Yategemea.
Kama kitu gani?
Ah, vitu vipo vingi mpaka nashindwa hata.
Sema sasa, nataka tuvijue sasa. Kitu gani yani haraka haraka akatokea mshikaji wewe mwanangu wewe fanya kitu fulani. Wasema miusho mimi sifanyi ni uwe.
Vitu vingi sana mshauri wangu. Basi nisemeje mpaka nashindwa hata kusema. Ah, bwana mimi sikudanganye wala sikufichi. Kitu ambacho naweza kufanya naweza kufanya. Ila kitu ambacho siwezi kufanya siwezi tu.
Huwezi kufanya. Kaambia bwana wewe kuna issue na connect ya kuuza maunga nini, mauza madawa na nini na nini, vipi unafanya?
Maniaje kama huo ni usoro.
Vitu visivyotakiwa unafanya?
Ah, wapi?
Huwezi. Hata kuwe.
Kihalali ese. Ah, wapi?
Ah bwana umetisha sana.
Sifanyi vitu kama hivyo.
Umetisha sana mwanangu. Shukrani sana. Poa poa.
Dundo la Mtaa na C Digital.
Mambo vipi?
Safi.
Mzima?
Mzima sijui wewe.
Unaitwa nani?
Naitwa Mary.
Mary, unakaa wapi?
Nakaa huko mtaa Gide.
Ah, okay. Mary, hii ni CFM Tanzania. Mimi ni Limi, na tuna kipindi cha Dundo la Mtaa. Leo tuna swali moja tu kwamba ni kitu gani au ni vitu gani huwezi kufanya kwenye maisha yako. Hata waweke kisu, unasema nyie pitisheni tu, shingo toeni, lakini hicho kitu sikifanyi. Ni vitu gani?
Cha kwanza, yaani mimi katika maisha yangu siwezi kumsaliti mpenzi wangu hata niwekee kisa.
Ah, subiri kwanza. Mary, Mary, Mary.
Kweli kweli kabisa siwezi.
Mary hujawahi kusaliti kabisa.
Sijawahi.
We Mary wewe.
Sijawahi.
Mary, Mary.
Sijawahi, na bahati nzuri mimi kila naimpata ni ndo mwepesi wa kunisaliti kuliko mimi.
Ah, usiniambie.
Kweli.
Kwani kwenye mahusiano yako, mahusiano gani yalidumu muda mrefu?
Mahusiano ambayo yalidumu muda mrefu ni kama kirafiki.
Lakini yale ya kimapenzi mapenzi hayawezi yakadumu milele. Yaani na siwezi.
Na huwezi kusaliti. Mary naona kama anatupiga lakini hata kuwekea kisu hapa atokee labda handsome boy ana hela, Dangote, sijui nani huko mwenye mahela.
Yaani hata siwezi. Siwezi.
Bwana Mary, mimi nakupenda, achana na huyo mtu ulionaye, njoo kwangu.
Siwezi. Yaani hapo inatokana na kwamba labda yule mtu siwezi nikafuata hela zake wala nini. Lazima pale nitafuata ni kile kitu ambacho yuko nacho yule mtu fulani. Mfano yule mtu ananijali, ananipenda, ananisikiliza. Kwa kweli siwezi kumsaliti.
Mary ataanza kutafutwa, sitaki kutaja nani anapatikana wapi. Mary ataanza kutafutwa maana ni wachache mno. Ehe, kitu gani kingine Mary ambacho huwezi kufanya?
Kitu kingine siwezi kusema uongo.
Huwezi.
Siwezi.
Mary bwana, mimi jamani hapana. Mary hujawahi kusema uongo kwenye maisha yako.
Siwezi. Yani hata kama ni, yani siwezi kwa kweli kudanganya. Mfano itokee tu mtu kaiba afu eti nipo naye karibu kabisa nimemwona hivi, niulize eti huyu mtu fulani Mary kaiba, eti niseme hapana. Ayo.
Sasa una mdogo au kaka?
Ndio, nina mdogo wangu.
Asa mdogo wako ameenda kuiba, umemuona ameshikwa, umemwekea kisu. Utasema, unaambia ali, unauliza sasa ameiba hajaiba, utajibu nini?
Nitasema ameiba kwa sababu kwanza awayo, kwa sababu ile ni dhambi kuiba.
Kwa hiyo bora uwawe.
Haiwezekani auibe badala uombe.
Sawa.
Lazima useme kwamba naomba, kama ni mtu akukupa atakupa, ila kama ni mchoyo basi atakwambia sikupi.
Kupa kweli.
Kuliko uibe. Kwa kweli kuiba, mimi nitakwambia muue.
Mary, hata kama ni mzazi kweli.
We, nitamwambia wewe kwa sababu ni dhambi, afu na mimi kwenye dini yangu hairuhusu kudanganya.
Kweli Mary? Okay. Sasa Mary, tupe kitu kingine cha mwisho. Sasa hata kumchosha Mary ili msije mkamtafuta Mary jamani. Kwa usalama wake mimi namwekea usalama. Kameramani huko huko ulipo ndugu yangu. Tukimaliza kipindi hamna kumtafuta Mary. Mary, ni kitu gani kingine kabisa huwezi kufanya?
Kitu kingine siwezi kumtukana mamangu.
Huwezi.
Siwezi.
Kweli.
Eti nijibizana na mamangu ovyo ovyo, siwezi.
Huwezi.
Na kingine, yani eti sijui from nowhere nimeolewa sasa, alafu imetokea tatizo nyumbani, alafu mume wangu eti ndo ajifanye hauruhusiwi kwenda nyumbani.
Kweli, hiyo nakubali hiyo. Usiende.
Hiyo hapana, tutagombana, siwezi, yani siwezi.
Uko tayari upite madirishani lakini upige nyumbani.
Yani nipo tayari niruke hata fence ili mradi tu nivuke nyumbani.
Mary, asante sana kwa wakati mzuri.
Asante pia.
Haya, poa.
Kwa kazi njema.
Dundo la Mtaa na C Digital.
Ningejua kabisa ningevaa kabisa na nguo za mazoezi. Maana ili swala mbona kama linalipita afu ndo vitu vyangu kabisa hivi. Mbona vitu vyangu? Mambo kaka, mambo. Fresh kabisa.
Kama kawaida.
Mzima.
Safi.
Mazoezi vipi?
Yanaenda vizuri kabisa.
Good kabisa.
Na
Katika maisha yako lazima kila siku ufanye mazoezi.
ndio.
Ikitokea mtu anakuambia usifanye mazoezi.
Naweza nikaacha kwa sababu maalum.
Okay, lakini sio kila mtu, ni mtu special.
Hey.
Okay, mimi ni Limi, tunatoka CFM Tanzania. Napenda kufahamu unaitwa nani?
Naitwa Daniel Rashidi Abdalla.
Daniel Rashidi Abdalla. Ehe, sasa hii ni Dundo la Mtaa na leo tuko tuna mada moja tu. Ni kitu gani au ni vitu vipi kwenye maisha yako huwezi kufanya hata kama ukitishiwa kuuawa?
Vitu ambavyo siwezi nikafanya vipo vingi, lakini naweza nikataja vichache tu. Cha kwanza kabisa, siwezi nikasema uongo hata kama nitatishiwa kwa.
Ya kweli haya.
Ndio.
Haya kweli bwana, hata vitabu vya dini vinasema tutubu kwa sababu uongo kwenye maisha ya kawaida kila siku.
Ndio.
Bwana kweli.
Kweli kabisa, yani hata niwekee kisu shingoni siwezi nikasema uongo, ndio.
Huwezi. Uongo gani huo? Wewe mtupe kwanza uongo gani unaozungumzia wowote?
Yaani uongo wote ule, yani kupindisha ukweli huo uongo siwezi.
Hata kama unaongopa kwa ajili ya kumsaidia mtu huwezi.
Siwezi. Nitasema ukweli.
Hatari. Ehe, kingine hicho?
Kitu kingine siwezi nikaacha kusali. Yani ikifika siku ile ya ibada watu nitishie kuniua, siwezi nikaacha kwenda kanisani.
Hata kama uumwe, labda uumwe ujiwezi kitandani.
Au niwe na safari.
Okay.
Ndio.
Kingine?
Kitu kingine siwezi nikaacha kupambania ndoto zangu. Naam.
Hata iweje, hata ukatishwe tamaa, usijui urudi kijijini, usiwe hata na 50.
Ndio. Hapo penyewe nishakata sana tamaa, nishakuwa bodaboda lakini bado sinaona naendelea kusimamia.
Okay.
Naam.
Aya, tupe kitu kingine sasa. Mbali na hivi hivi vitatu. Kingine kabisa.
Kingine cha mwisho siwezi nikamsaliti mchumba wangu. Naam.
Tumedanganywa. Tumepigwa hapa kweli.
Kweli kabisa.
Hujawahi kusaliti tangia umeanza mahusiano?
Ya. Mahusiano nimeanza juzi juzi.
Acha wewe kwanza ulivyokuwa mdogo mdogo hujahusiana.
Sasa usi utotoni huko. Tokea nimefikisha miaka 18.
Mahusiano.
Nimeanza juzi juzi tu.
Umeanza juzi?
Naam.
Ah, pengine huyu sasa hivi bado wa moto unampenda. Kwa hiyo huwezi ukasema.
Sio kweli. Nina miezi 6 nipo naye. Miezi 6 si mingi. Naam.
Basi mimi nikupongeze tu, hongera.
Asante sana.
Na shukrani sana.
Sawa sawa.
Haya, poa.
Dundo la Mtaa na C Digital.
Dundo la mtaani linapita kitaani. Oh, dundo la mtaani linapita kitaani. Dundo la mtaani.
103.3
CFM Dundo la Mtaa.
Kumbe CFM Dundo la Mtaa.
Ndiyo, 103.3 CFM Dundo la Mtaa.
Dundo la mtaani.
Dundo la Mtaa.
Pita kitaani. Oh, dundo la mtaani linapita kitaani.